Jambo wanafunzi. Hamjambo. Naitwa Boniface Bosire. Mimi ni mwigizaji. Naigiza na group inaitwa The Great Family. Pia mimi ni YouTuber. Huwa natengeneza videos naweka YouTube. Channel yangu inaitwa Bwari Adventures. Kebirigo Girls ama Kebirigo? So, si mnasema majina yote venye yako. Kebirigo Boys. Na hiki ni kidato cha tatu.
Kidato cha tatu va.
Tatu va ama ba? Va. Hey, sijaisikia hiyo. Okay, haya karibuni sasa. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya mwalimu wenu wa Kiswahili. Ni Kiswahili na fasihi, si ndio? Ama anafunza tu fasihi ama fasihi na Kiswahili?
Kiswahili na fasihi.
Kiswahili fasihi. So karibu sana mwalimu. Tumeshukuru sana kwa kutukaribisha leo shuleni mwako. Tumefurahi.
Asante.
Mwalimu Dan.
Nashukuru Bwana Boniface.
Yes.
Na hawa ni wanafunzi wangu wa kidato cha tatu va walivyosema.
Va.
Na ni wanafunzi wazuri, nawafundisha Kiswahili na mimi ni mwalimu wa Kiswahili na fasihi. Sasa pengine kutaka kuonesha kwamba ni wanafunzi wangu, nitauliza maswali machache kuhusu kipindi kilichopita, alafu nadhani tutaendelea na mazungumzo yetu.
Haya, jukwaa ni lako mwalimu.
Sasa wanafunzi wangu, kipindi kilichotangulia tulisoma kuhusu ushairi wa Kiswahili, na jambo la msingi zaidi ambalo tulizungumzia katika ushairi ni kwamba ushairi umegawanyika katika matapo mawili. Tapo la kwanza ni tapo la wanamapokeo na tapo la pili ni tapo la wanamapinduzi. Tukasema tapo la wanamapokeo ni lile ambalo linafanya nini? Mmoja atuambie. Tapo la wanamapokeo ama kundi la wanamapokeo ni kundi lipi? Ehe, tusaidie.
Ni kundi ambalo linalo
Uzungumze kwa sauti.
Ni kundi ambalo linalo wasilisha
Ehe, mwe msaidie.
Amejaribu, msaidie.
Kundi ambalo
Tafadhali muongee, zungumza.
lililopokea mashairi ambayo yanafuata kanuni za utunzi wa mashairi.
Zile ni tungo ambazo zinafuata zile sheria za kutunga mashairi. Alafu tukasema tapo la pili ni lile la wanamapinduzi. Hili ni tapo gani? Tapo la wanamapinduzi, ehe.
Ni kundi ambalo halifuati kanuni za utunzi wa ushairi.
Ni kundi ambalo halifuati zile kanuni zilizowekwa za kutunga mashairi ya Kiswahili. Sawa sawa. Hayo ni mambo muhimu sana ambayo mnastahili kuyashika katika historia ya ushairi wa Kiswahili. Kisha jambo la lingine ambalo tulizungumzia kuhusu ushairi ni kwamba mashairi ya Kiswahili yamegawanywa katika bahari mbalimbali. Tukianza kwa bahari ambayo ni nyepesi zaidi ni bahari ambayo inaitwa Tarbia. Ni bahari gani hii? Nani anatuambia bahari ya Tarbia ni gani? Pale nyuma.
Shairi ambalo lina mishororo minne.
Shairi ambalo lina mishororo minne katika kila ubeti. Niliwaambia mwanafunzi mzuri lazima aseme lile ambalo lina, kama ni mishororo katika ubeti basi unataja katika kila ubeti. Kama ni mizani unasema mizani katika kila mshororo. Lazima uzoee kujibu namna hiyo. Kisha mwisho tukaangalia kuhusu swala ambalo inaitwa nafsi katika ushairi. Mnakumbuka kuhusu nafsi? Tukasema tuna aina mbili ya nafsi katika ushairi. Nafsi ya kwanza ni gani?
Nafsi neni.
Ehe.
Nafsi neni.
Nafsi neni? Nafsi nyingine? Nafsi nenewa. Kwa hivyo hizo ndizo nafsi mbili kuu katika ushairi wa Kiswahili, nafsi neni na nafsi nenewa. Nadhani ndugu yangu Boniface, hayo ni mambo ningetaka tu kukumbusha kidogo kabla tujaangazia masuala mengine ya maisha.
Nimeona wanashika.
Wanajaribu kushika.
Unajua mwalimu akifunza alafu akiuliza swali wawili watatu wajibu ni kama walielewa. Na kuna wale ambao wanajua na wanaogopa.
Kweli. Wanaogopa, lakini wasiogope ulingo.
Ni vizuri. Sasa asante sana mwalimu. So mwalimu, kidogo tu tunaomba ututajie majina yako tukujue. Unajua tulianza tuja kujua wewe. Tunajua tu wewe ni mwalimu, kwa majina yako kamili ni yapi?
Mimi naitwa Mwalimu Obwocha. Jina langu ambalo nimepatiwa na mzazi wangu la kwanza. La pili ni Duncan, ile jina la Kiingereza. Sasa mzazi aliponizaa akasema wewe utaitwa Duncan Obwocha. Alafu mimi kando na hayo mimi ni mwalimu hapa katika shule hii.
Oh, kazi nzuri.
Naam.
So kidogo tu sasa mwalimu, hebu tuambie historia yako kwa ufupi. Ulipoanza, venye ulianza kimasomo mpaka ukafikia hapa.
Nadhani
Yeah, kwa kifupi.
Asante. Nadhani nimeshataja jina langu. Jambo la pili ambalo ningependa kusema vile umeuliza swali lako. Mimi nimesoma shule ya msingi ambayo sitaki kutaja jina lake, lakini nitalitaja kwa sababu ya kuambia hawa waone. Kuna shule moja pale kwetu inaitwa Kirito Primary School.
Kerito.
Shule ambayo inapatikana kwa majani chai pale juu. Ukifika kule sehemu inaitwa Ikonge, mji wa Ikonge, shule inapatikana pale.
Mm. Mm.
Kisha baadaye nikapata alama 232, 232 marks.
Mm.
Sasa baada ya kupata hizo alama, kwa bahati nzuri nikaitwa shule ya upili. Unajua wakati ule bado tulikuwa tunaitwa katika shule za upili na hizo alama bado, kama ilivyo siku hizi.
Mm.
Siku hizi tofauti ni kwamba hata mwanafunzi ambaye apata alama 80 apelekwe shule.
Bado ataenda.
Sasa wakati wetu tulikuwa tunachukulia alama fulani ambazo zilikuwa alama za wastani.
Mm. Mm.
Nikapata nafasi katika shule ya upili ya Nyamagwa.
Mm.
Na sikuitwa pale, lakini kwa sababu ya kutafuta nafasi hapa na pale nikapata nafasi pale, nikaanza masomo yangu pale kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne.
Mm. Mm.
Kisha baada ya hapo nikafanya mtihani wa kitaifa nikapata B+, ba chanya.
Mm. Yaani ukapata alama 230 au kufika hata nusu, lakini wakati ulifanya nini mtihani wako wa kitaifa
Sikufika hata nusu. Mtihani wa kitaifa nikapata wa kitaifa wa form 4 nikapata B+.
B+. Si ulitia fora sana?
Nadhani nilijitahidi kwa sababu ya umaskini ambao ulikuwa unatukodolea macho pale nyumbani.
Mm. Mm-hmm.
Naam.
I think hiyo ina challenge wanafunzi. Unajua kuna wale ambao unajua unaambiwa kwamba kama umepata nini tuseme alama za chini, so wewe labda maisha yako yameisha. So mwalimu, I think mwalimu sasa hapa mkiangalia kwa mtazamo, mkiangalia mwalimu venye alitia fora kulingana na yale marks alipata na chenye alipata form 4, mnaona kwamba kila kitu kinawezekana ama vipi?
Ndivyo.
Yeah, so mwalimu alianguka darasa la 8 lakini akapita kidato cha 4. Hebu tuendelee mwalimu, tuambie kutoka kidato cha 4 ukaelekea wapi?
Nadhani baada ya kupata alama ya ba chanya nikaitwa na chuo kikuu cha Kabianga.
Mhm.
Nikaenda kusomea ualimu.
Mm.
Sasa nilipoenda kusomea ualimu nikajihusisha zaidi na Kiswahili kwa sababu ningependa kusoma taaluma hii ya Kiswahili kwa sababu nilipenda Kiswahili tangu awali. Na baada ya hapo nikakazana nikafuzu kutoka chuo hicho, na nilifuzu na cheti changu second class honors upper division. Kisha baadaye nikapata nafasi kufanya kazi katika shule hii. Lakini yalivyo matumaini yangu ninavyoambia wanafunzi wangu kila siku ni kwamba kufundisha tu ni ari yangu, lakini kwa muda mfupi tu, pengine baada ya miaka michache kutoka sasa tutakuwa tunakutana pale chuo kikuu tunafundishana.
Oh, hiyo ni vizuri.
Na
So ulitia bidii ukajitahidi hadi ukafika hapa. Natumai nilikujua ukiwa Kabianga.
tulijuana nadhani pale miaka mingi sana iliyopita.
Tulijuana mwaka wa 2018.
2018, 19.
Pale ulikuwa mwanafunzi, alafu tukajuana, tukapatana kwenye kikao chenye niliandaa pale Tombe Girls.
Shule ya upili ya wasichana ya Tombe.
Nilikuwa na volunteer pale, mwandishi wa Kigogo. Nani amesoma Kigogo?
Nadhani wamekiona lakini hawajasoma.
Oh, amkifanya.
Nao wakifanya.
Oh, sawa. So tukakutana pale hapo, hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza. Actually wakati tulijuana na wewe tulikuwa tunaongea tu kwa simu hadi tulipokutana pale. So tangu huo wakati tumekuwa tukiongea na nimekuwa nikifuatilia kazi yake. Wanafunzi niwaambie kwamba mwalimu wenu huko nje ana sifa sana. Sijui kama nyinyi huko mnamheshimu. Kazi yake inaheshimika huko nje sana, inajulikana. Watu wengi huko wanatamani wamuone. Ndio tulikuwa tunaongea na walimu wengine kwamba wakati mwingine unaweza ona mtu hapa hata huna haja na yeye, lakini kuna watu pale nje wanatamani wapate fursa tu hata dakika moja wakae na yeye. Lakini nyinyi mko na hii fursa, mnaweza tangamana na yeye, lakini unapata wakati mwingine hamna haja, unaona? So mwalimu akaanza uandishi, nikasikia ametoa kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu. So mwalimu, hebu tuambie kidogo, unajua Kenya hapa nchini kuandika kitabu ni rahisi, lakini hasa kupeleka kitabu chako kiwe published, hapo ndio kazi ngumu.
Ndio kazi ngumu zaidi eh?
Alafu pia inahitaji pesa. Alafu mwalimu alituambia yeye anatoka tabaka la chini. Hebu mwalimu tuambie ilikuwaje? Kwanza nini kilikusukuma?
Wakati mwingine unajua unapouliza maswali kama hayo nahisi unanitonesha kidonda.
Yeah.
Lakini nitasema tu mimi nilipoanza kuandika nadhani kile ambacho kilinichochea kuandika ni umaskini. Na ninaposema umaskini hapa simaanishi pengine umaskini wa kutovaa ama umaskini wa chakula. Inamaanisha tu umaskini uhalisia wa kimaisha, kwamba nilikosa pesa za kutosha Nilikosa pengine mahitaji ya kimsingi zaidi wakati ambapo niliyahitaji. Kile ambacho kilinisukuma kuandika baada ya kufika chuo kikuu mwaka wangu wa kwanza, nilivyosema mara nyingi napenda kusimulia historia hii kidogo. Na ilivyo kawaida sisi ni wavulana. Na mvulana siku zote lazima akisikia ameenda chuo kikuu na misuli imekuwa kidogo, lazima ajaribu kuangazangaza macho, aone kama ataona kipusa mzuri mahali ama binti mzuri mahali.
Kawaida. Lazima.
Sasa mimi kawaida yangu lazima ningeangalia msichana mmoja mahali nikamuona. Baada ya kumuona nikagundua yeye aligundua kwamba nina mavazi machache sana. Na akajua kwamba Obwocha leo kama amevaa la samawati, kesho atavaa la nyeupe. Kesho kutwa atavaa kahawia ama brown. Nikasema ni sawa. Kisha baada ya hapo nikasema sasa kwa sababu mimi nimeumbiwa maskini, wacha nijitahidi niandike. Kwa hivyo baada ya kusema nijitahidi, nikakaa kwenye chumba changu, nikajifungia, nikaanza kutunga mashairi. Nikagundua kwa sababu nina uwezo wa kutunga shairi moja, yani beti moja katika shairi, nina uwezo wa kutunga mashairi mengi na beti nyingi zaidi. Sasa kutokana na hayo, zao langu la kwanza likawa ni vitabu ama kitabu cha mashairi. Naam.
Kitabu kipi?
Hiki hapa kinaitwa Tungo za Ushairi.
Tungo za Ushairi. Hicho ndicho kilikuwa kitabu chako cha kwanza.
Hiyo Tungo za Ushairi ni mashairi hapa ndani, kisha kuna uchambuzi kidogo, alafu kuna baadhi ya istilahi za kishairi hapa ndani. Ni kitabu kizuri kwa mwanafunzi wa shule ya upili, kitamfaa sana katika kudurusu karatasi ya tatu. Naam.
Na sasa ulitunga, kutunga tumesema umetunga ni vizuri. Ulifanyaje ukakichapisha? Kwa sababu ulikuwa
Kuchapisha, nilibisha milango sana, nikatafuta marafiki zangu ambao nilikuwa nawajua na kuwaheshimu, lakini kwa bahati mbaya walinionyesha kisogo. Kwa sababu Waswahili wanasema kwamba mwerevu akierevuka mjinga yu mashakani, ama mjinga akierevuka mwerevu yu mashakani. Wakati mwingine methali inaweza kuwa inamaanisha kauli nyingi sana kwa pamoja. Sasa kwa sababu mimi niligundua nina udhaifu huo, nikaanza kutafuta marafiki wanisaidie angalau nipate mahali pa kuchapisha. Lakini ndugu yangu, kwa uchungu nilizunguka kila sehemu kutafuta rafiki anisaidie, lakini hakuna hata mmoja alinisaidia. Lakini kama alivyo wanasema kwamba mzazi, mtoto akibebwa hutazama kisogo cha mama yake. Mimi nikapambana, nikatafuta babangu, nikamwambia baba, mimi nataka kuchapisha kitabu. Katika pita pita zetu pale mjini Kericho, nikakutana na shirika moja la uchapishaji. Sijui mimi ni kama ni neema ilikuwa Mwenyezi Mungu. Akasema kule kuna jina ambalo limeandikwa printing press. Kwa hivyo ina maana kwamba kule unaweza kuchapishia vitabu. Kabisha mlango, nikauliza, nikaambiwa tunachapisha vitabu. Kwa hivyo nadhani pale ndipo nilipo chapisha kitabu changu cha kwanza mahali hapo panaitwa Eclipse Printing Press pale Kericho. Ndio nilichapisha kazi yangu ya kwanza ya Tungo za Ushairi. Na baada ya kuchapisha kazi hii, sasa milango ya heri ikaanza kufunguka. Sasa nikaanza kupata marafiki wengi wananipigia simu, wananipongeza, wananiambia kwamba tuna shirika hapa, leta kazi tukuchapishie. Wengine walikuwa wananiambia leta tukuchapishie sasa.
Wakati uliwahitaji walikosa.
Wakati ni wahitaji walikataa. Sasa baada ya kujulikana nikaanza kuambiwa leta tukuchapishie. Sasa mimi ndio huyu nikaanza kuchapisha. Sasa siku hizi nina wigo mpana sana. Nikitaka kuchapisha nikipiga simu leo naambiwa lete kazi. Kwa hivyo nadhani ndio neema ambayo nilipokea wakati ule.
Hiyo ni vizuri, hiyo ni bidii, ulitia bidii sana.
Yaani nilijitahidi
Na mzazi alikuwa mzuri akakushika mkono.
kwa kweli. Kama mtu kuna mtu mzuri katika dunia sasa tunaishi, kila mtu ambaye anastahili kushukuru ni mzazi wake. Naam.
Vile umesema kikapokelewa vizuri. Ikakusukuma uandike kitabu cha pili.
Nikaandika kitabu cha pili, nikakiita Windo Chungu.
Kipi hicho?
Hii ni novel, novela ya Kiswahili.
Mbona Wino Chungu?
Windo Chungu kwa Kiingereza Bitter Hunt. Ni windo chungu kwa sababu katika jamii tunazoishi leo kuna mambo yanaitwa ushirikina ama uchawi. Lakini ukiambia mwanafunzi mmoja hapa atutajie kwamba nani mchawi, kwa hawezi akakwambia nani mchawi. Hajamuona mchawi, lakini anasikia kuna mchawi. Sasa kwa sababu tunasema kuandika kuna uhalisia, nikasema acha niandike ili tuthibitishe ukweli. Sasa nikaandika Windo Chungu. Kwa hivyo kimsingi kitabu hiki nimekiandika kwa misingi ya kuwashauri wanajamii kwamba uchawi upo katika jamii. Na kama uchawi upo katika jamii, tunastahili kuungana pamoja kuukataa. Kwa hivyo ndio maana nikaandika Windo Chungu. Kitabu kizuri sana ambacho kitasisimua msomaji.
Wow.
Naam.
Sasa hiyo ni kazi ya pili, alafu ukaelekea ya tatu.
Kazi ya pili. Nikachapisha tatu, ndio hii hapa, nikaita Fasihi Mseto. Kitabu kikubwa sana. Fasihi Mseto. Na hiki kitabu kinazungumzia masuala ya fasihi. Ni masuala ya fasihi simulizi na fasihi andishi kwa pamoja. Alafu kuna maswali ya KCSE ya kujadili katika kila tanzu na Kila kipengele ambacho kimejadiliwa katika fasihi simulizi. Kwa hivyo kitabu hiki nashukuru ndugu yangu, baada ya kushughulika hapa na pale, kupata marafiki, kikapitia michakato yote na wahariri wote wakipitia, hatimaye kikaidhinishwa na KICD.
Ulikiandika mwenyewe hicho kitabu kweli?
Tumeshirikiana na ndugu zangu wawili hapa, ni mmoja anaitwa Joan Were. Joan Were ni mwalimu mkuu katika shule moja pale magharibi mwa Kenya, na kuna mwingine anaitwa Masika Jacob ambaye ni mwalimu pia wa Kiswahili katika shule moja hapa inaitwa Chemilik Academy. Naam.
Oh, so kazi zako ni hizo tatu tu zenye umechapisha
Kuna zingine, hii ni kazi nyingine inaitwa Ushairi Mseto, kazi ya ushairi. Ni kitabu kikubwa pia sana, lakini ni ajabu kwamba yote hapa ndani ni mashairi pamoja na uchambuzi wake. Baada ya kupitia vitabu vingi vya mashairi, nikagundua kwamba kuna udhaifu katika ushairi wa Kiswahili. Sasa nikasema nitaungana na rafiki zangu wawili watatu, tuchambue mashairi kwa kina zaidi, alafu tuyatie kwenye kitabu. Hata kama nitaandika visinunuliwe, ndugu yangu, nitaandika kupitisha maarifa na vitasaidia wanaotoka nyuma yangu.
na vitasaidia wale ambao.
Na mimi sijaandika kwa sababu nataka kupigiwa makofi. Sijaandika kwa sababu nataka kupatiwa pesa, kushangiliwa. Mimi naandika kwa sababu nataka kuelimisha hiki kizazi. Ninajua kuna wanafunzi hapo wananitazama wanasema kwamba mwalimu, siku moja mimi nataka kuwa mwandishi. Kwa hivyo nikija ondoka hapa nitawachia kazi hiyo iandike. Kusema ni kwamba hiki kitabu nikasema kitakuwa mtoto wa fasihi mseto, ndio maana nikakiita Ushairi Mseto.
Okay.
Kwa hivyo kinazungumzia masuala ya ushairi yote, lakini sijasema kwamba huu ndio mwisho wa kuandika, na sijasema kwamba watunzi wasiandike mashairi.
Ndo.
Wana uhuru wa kuandika mashairi na kuyatunga kwa wingi. Naam.
Okay. So mwalimu, tunakushukuru sana. So kuna kazi zingine ambazo tutatarajia ama kwa sahii bado?
Kuna kazi nyingine ambayo natarajia, lakini pengine mwisho wa mwaka, ni kazi ya sarufi. Unajua sarufi ni pana sana. Na walivyo Waswahili ni kwamba, unajua Waswahili sisi tuna shida moja, licha ya kwamba sisi tunajiamini kuwa wastaarabu. Changamoto ambayo inatusumbua sisi Waswahili ni ule ubabe, kwamba mimi najua kuliko fulani.
Yeah. Mimi ni gwiji.
Sasa na mara nyingi mimi sipendi kubishana na watu. Huwa naambia wanafunzi wangu darasani, sipendi kubishana na watu. Mimi nabishana kimaneno. Kwa hivyo nikasema kwa sababu tumebishana na watu, hiki kinafaa kuwa hivi, hiki kinastahili kuwa hivi, nitachapisha. Sasa nikachapisha kwenye kitabu. Mungu akipenda, mwisho wa mwaka huu nitakuwa nazindua kitabu changu cha sarufi. Naam.
So ni vizuri leo umekuja na wanafunzi wako huku. So sijui kidogo tu niulize wanafunzi. Ni wangapi wanapenda, kwa ishara ya mikono, ni wangapi wanapenda Kiswahili?
Kwa majina mimi naitwa Enoch Valdez. Niliweza kupenda, yaani niliweza kusema kwamba nakipenda Kiswahili kwa sababu mwalimu anayetufunza kuna njia anayofunza ambayo walimu wengine hawako wanafunza.
Okay.
Naam.
Hiyo tu ndio inafanya upende Kiswahili. So wakati walimu wengine walikuwa wanafunzi ulikuwa unakichukia Kiswahili?
Unajua mwalimu huwezi penda kitu haupiti mtihani.
Oh. So unapenda Kiswahili upite mtihani?
Na pia kupata maarifa ya kusaidia kimaisha.
Maarifa. Okay. Sawa, asante sana. Asante sana kwa kuchangia. Mwingine wa mwisho mwenye anaweza tuambia mbona anapenda Kiswahili? Simama, tuambie jina.
Langu jina ni Steve na ningependa sana kusema asante kwa nafasi hii, na ningependa kumsifu na kumwambia mwalimu wetu asante kwa Kiswahili anachotufunza, manake ni kizuri, kinatuelimisha, na kwa kufunza anafunza vizuri pia, na kwa kufananua anafananua vizuri, tunapata kuelewa, ama si? Naam.
Hiyo ndio sababu unakipenda Kiswahili.
Naam.
Okay, asante. Kuna mwingine wa mwisho anataka kuongea? Hakuna mwingine. Au wengine mnapenda bila sababu? Okay, wewe.
Wanakipenda.
Kuwashukuru kwa nafasi hii. Mwalimu Obwocha kwa kweli kabisa navutiwa na Kiswahili chake. Kwanza tulipoingia hapa kidato cha kwanza tulikuwa tunabadilishiwa badilishiwa walimu, sasa yani hatukuwa na ule msimamo, lakini wakati mwalimu alikuja, yani alianza kutufunza hadi tukaanza kupita, na natumai kuwa wanafunzi hao wenzangu tulikuwa tunadidimia sana Kiswahili, yani tulikuwa tunaanguka sana. Kidato chetu kilikuwa chini kwa Kiswahili, lakini wakati mwalimu alikuja kikainuka.
Kikainuka. Okay. Asante.
Naitwa Enoch Mcheka.
Michieka. Karibu Michieka.
Kinafanya navutiwa na Mwalimu Dante kwa sababu maarifa anatupea. Kwa mfano uvumilivu wake. Alipoenda Chuo kikuu. Alipokataliwa ati hana mavazi, yeye alivumilia akaenda kando akafanya bidii. Hadi na mimi navutiwa nifanye bidii nije kufanikiwa.
Vizuri sana.
Kweli kabisa.
Huyu amevutiwa ukweli.
Kweli kabisa.
Sasa Mwalimu Dante, nikuulize swali.
Naam.
Ulisema kitu chenye kilikusukuma kabisa uanze kuandika ni ulikipenda Kiswahili kwanza.
Jambo la kwanza nilipenda Kiswahili.
Jambo la pili ulikataliwa na mrembo.
Katika mahusiano nilipitia changamoto nyingi.
Mahusiano. Yalikuwa tu na mahusiano tu.
Masuala ya mahusiano tu.
So kitu kingine cha tatu kenye kilikuvutia?
Nadhani nilipenda wataalamu wa Kiswahili waliosoma, nami nikatamani niwe kama wao.
Wataalamu wa Kiswahili.
Lakini si kutaka niwe kabisa kama wao, lakini nilitamani. Sasa nashukuru kwamba mimi si kama wao, pengine mimi ni zaidi yao ama kidogo na wakaribia.
Ama lakini unajaribu kufuata mienendo yao.
Mungu akipenda inshallah nitawafikia. Naam.
Ni vizuri. Unajua hapa duniani hatuwezi kujilinganisha na wengine kwa sababu kuna msemo unasema kwamba venye upo hakuna mtu mwingine atawahi kuwa kama venye uko, na ukijilinganisha na yule mwingine unajidunisha.
Kweli.
So wewe ni wewe, hakuna mtu atawahi kuwa wewe na hakuna venye mtu anakushinda. Kujikubali kwanza kwenye maisha. Ukishajikubali, chochote chenye utafanya kitakuvutia. Kikikuvutia wewe, kitavutia yule mwingine. Lakini sasa wewe ukifanya chenye hakikuvutii, utatarajia mwingine akipende kweli kama wewe ukipendi? So kitu ya kwanza ni ukipende chenye unafanya, alafu kutoka huko, ukitoka hapo sasa watu wengine wataona chenye unafanya. Unajua ukifanya fanya, kuna wale wanaona. Mara ya kwanza wataangalia waseme, ah, huyu ni mjinga, hakuna pahali ataenda, acha tumpatie mwezi. Mwezi ukiisha, watarudi waseme, ah, tulimpea mwezi umeisha, lakini wacha tumuongezee mwezi mwingine. Ukiisha hapo wasema, ah, huyu mtu ni kama hiki kitu chenye anafanya kina manufaa fulani. Sasa wataanza kuja.
Kweli.
Mwalimu alisema hapa wakati aliitisha usaidizi kwa marafiki walimtoroka. Lakini wakati aliandika walitarajia aandike kazi yenye haina ushawishi. Lakini wakati aliandika kazi yenye ina mvuto wakaanza kujileta. So chenye unafanya ukianza wewe mwenyewe, ukiamini wewe, ndio wale wengine nje waamini, sawa? So mwalimu, asante kwa sababu nimeona kwamba una mvuto mkubwa sana kwa wanafunzi wako, kwa sababu hata wakati walisikia nimekuja niliona walikuwa walivutiwa, walitamani sana wawe hapa, na venye naangalia ni kama unafanya kazi nzuri.
Walivutiwa sana. Wanafunzi wazuri. Ni wanafunzi wazuri. Unajua wanasema kwamba kila soko halikosi mwenda wazimu. Na sitaki kusema wanafunzi wangu ni wabaya, lakini mimi kile ambacho naamini ni kwamba unajua kumpiga teke kobe ni kumzidishia mwendo. Sasa hata kama kuna wale ambao wanasoma kwa upole ama wanaelewa kwa upole, sitakufa moyo na wao, nitazidi kuwaelekeza kwa njia inayostahili.
Okay, hiyo ni vizuri. So unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Vincent Onsarigo. Naam.
Okay, kwenye kidato cha tatu va. Mbona unataka uwe mwandishi?
Nataka niwe mwandishi kwa sababu nitaweza kupitisha habari kwa watu waweze kusikia kupitia kazi za fasihi.
Mbona wewe? Kwa sababu kuna fasihi imeandikwa. Mbona wewe? Hope sikuulizi maswali magumu.
Kunazo lakini kunazo maudhui kadhaa yameweza kuongelelewa, lakini bado hayajaweza kuongelewa kikamilifu.
Kweli.
So kwa ufupi unasema kuna vitu ambavyo una feel hawajaweka. Unajua, unaona hapa maybe wangeweka hivi lakini hawajaweka. Sasa ndio maana unataka uwe mwandishi ama?
Hawajaandika kwa 100%, nao ni asilimia chache tu. Kuna vitengo ambavyo vimeachwa nje, kwa sababu unapata mwandishi anahofia vile kazi yake itapokelewa. Waandishi wengi wanataka kutengeneza kujijenga kimapato, hawataki kupitisha habari kwa njia ya fasihi.
Wanasahau kuelimisha, kupitisha ba. Okay.
Naam.
Asante. Asante. Naweza keti sasa.
Naam.
Kuna mwingine?
Jina ni Paul Nyakundi na ningependa kuwa mwandishi kwa sababu ningependa kupitisha hisia zangu.
Hisia zako muhimu sana.
Naam. Hapo karibuni kujiweka katika vitengo vikubwa sana kuliko vile ambavyo wanastahili kujiweka, lakini hawaelewi kwamba Walikotoka mazingira yale hayawezi kuwaruhusu kufanya vitendo ambavyo si za kifaavu. Ningependa kuwakosoa na kueleza jinsi ambavyo wanastahili.
Okay. Kuna mwingine wa mwisho tusimfungie nje. Nataka kwa ule wakati tutamaliza at least kila mtu aongee. Usiseme wewe kupewa nafasi. Okay, isikuwe tu mwandishi. Ni nani mwingine anataka awe maybe mhariri, hata mtangazaji, mwalimu? Kuna mwingine? Okay, venye mnavutiwa na Mwalimu Dante. Anakuvutia vipi? Anakuvutia vipi kwenye ndoto zako? Haya. Sitaki kurudia mtu na watu wengine. Kama uliongea. Uliongea? Hujaongea? Kama hujaongea simama.
Nami kwa majina naitwa Cyprian Omwenga. Naweza sema kwamba mwalimu wetu yeye aliyapitia mengi ndio kuja kufika hapa, yeye ametufunza. Sasa na mimi ningetaka atufunze vile ametufunza, nami ningetaka kuwa hapa faida ambao watakuwa hiyo wakati wa nyuma, nami niwafaidishe, nikuje kuleta yani ile nikuwe sasa nikuwe mwalimu, maybe kama mwalimu niwaelimishe nao ili wajue Kiswahili zaidi.
Asante. So mwalimu, wanafunzi wako wanakupenda nimeona. So kidogo tu tuzungumzie wale ambao watatazama hii filamu. Kuna mwanafunzi pale ana struggle, mwingine hata anahisia kwamba aache masomo. Kuna yale majukumu ambayo mzazi wake hawezi yafikisha kwa sababu maybe ya tabaka, ukosefu. Sasa huyu mwanafunzi ungemwambia nini? Ungempa moyo kivipi?
Mwanafunzi, kwa kweli dunia hii ambayo tumeumbiwa sisi si sawa. Kuna wenye navyo na kuna wasivyo navyo. Kwa yule ambaye pengine kwa njia moja au nyingine anapambana na changamoto za maisha, angalau kukidhi mahitaji yake, asikate kamba. Waswahili wanasema kwamba jicho la kushoto likikataa kuona, jaribu la kulia, na mti ukikatwa utachipuka tena. Kwa hivyo mwanafunzi huyu asitamauke hata kidogo. Nitamuhimiza kwamba azidi kubisha milango ya idara za ushauri nasaha katika shule, ashauriwe kidogo, ajikaze, na hatimaye matokeo yatakuwa mazuri, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapatikana katika njia rahisi tu. Lazima kila kitu kinapindiwa mgongo. Naam.
Pia tukisalia hapo, kuna mwingine pia anaweza taka, amesikiza tu, anaweza sikiza ama asome kazi zako, atamani. Unajua kama mimi nilisoma kitabu cha Ken Walibora, Siku Njema.
Siku Njema.
Nilikisoma Siku Njema juu mwalimu, kila mara mwalimu wetu alipokuwa akiingia darasani alikuwa anakitaja.
Alikuwa anakitaja sana darasani, Siku Njema, Siku Njema.
Sasa nikashindwa hiki Siku Njema ni kitabu kipi? Nikakisoma nikakipenda sana. Sikuwa napenda Kiswahili. Mimi kitu kilifanya nipende Kiswahili ni Siku Njema. Nilisoma Siku Njema nikapenda Kiswahili. Nikatafuta kitabu kingine Kufa Kuzikana, nikapenda Kiswahili kabisa.
Kufa Kuzikana, Profesa Mzee.
Nilipomaliza shule nilitafuta Ken Walibora. Tulitembea naye hapa Kisii. Shule nyingi sana tulitembea naye kabla aje kufariki. Tulitembea naye na mashule nyingi hapa tulitembea. So ilikuwa ule mvuto ndio ulifanya nikanini. So kuna mwanafunzi huko ama mtu yeyote tu ana nia, lakini unapata wakati mwingine anakata tamaa, ama kwa yale maisha ambayo tunapitia unapata huyu mtu amekosa tamaa, yani amekata tamaa kabisa. Unaweza muambia nini?
Nadhani hilo swali nitalifungamanisha na kwamba mwanafunzi ambaye angependa kuwa mwandishi kama mimi, nitamshauri vipi?
Unaweza mpa moyo vipi?
Ushauri ambao ningetoa kwa kila mmoja wetu hapa ni kwamba hakuna jambo ambalo hupatikana kwa njia za mkato, na kitu kizuri hutafutwa. Unajua ni sawa na mwanamke mrembo. Ninafananisha uandishi na mwanamke mrembo. Mwanamke mrembo ukimtaka, kila mmoja hapo ni wavulana ukiwauliza, hakuna mwanaume anataka msichana ambao ni ovyo ovyo. Lakini akiona mwanamke mrembo atajibidisha afanye nini? Ampate. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba iwapo unataka kuwa mwandishi wa vitabu vya Kiswahili, Kiingereza, hesabu, somo lolote lile, fanya kitu kinaitwa utafiti wa kutosha. Kwa sababu mwandishi haandiki kabla hajatafiti.
Jambo la pili, soma vitabu. Ukitaka kuwa mwandishi mzuri lazima usome. Nadhani wanafunzi wangu watakuwa washahidi wangu. Mimi kila siku nikiingia darasani nataja vitabu vya Kiswahili sana. Nawaambia soma Siku Njema. Hata hao niliwaambia kwamba hakikisha kabla umalize form 4 umesoma Siku Njema.
Ya, utapenda.
Watakuwa mashahidi wangu. Niliwaambia Siku Njema kitabu kizuri sana ambacho Profesa Walibora alituachia hata kama aliondoka katika dunia hii.
Utapenda Kiswahili.
Yaani kimsingi ni kwamba kama unataka kuwa mwandishi mzuri lazima pia uwe msomaji mzuri na lazima pia uwe mtafiti mzuri. Naam.
Asante mwalimu. Sasa mimi langu ni kukuhimiza uendelee na kazi nzuri, kwa sababu kazi yako mimi nimeiona na wale wenye wako huko nje wataiona, kuna wengine washaiona na kuna wengine watakuja wataiona.
Asante.
So kazi yako mimi chenye ningekuomba uendelee kwa moyo huo, wafunze wanafunzi, wafunze tu na roho moja, kwa sababu hata Biblia inasema anayetoa kwa moyo mkunjufu Mungu anambariki.
Asante.
Yaani mwenye anatoa anabarikiwa kuliko mwenye anapokea. So wafunze, funza jamii, funza wote wenye unaweza. Na nimeshukuru sana kwa kazi yako nzuri. Hope tutapata tena kazi yako nyingine.
Asante.
So
Nitakuja hii njiani, mwandishi hafi.
Mwandishi.
Mwandishi hafi, hata kama atakufa anakufa roho yake na nafsi yake, lakini mwili bado ungalipo kwa sababu tunasoma kazi zake.
Yeah.
Huwa naambia vijana wangu kila siku kwamba nikifa msinisifu. Njooni mnizike na Kiswahili changu. Kwa sababu sitaki muje kule mseme alikuwa mwalimu mzuri na nilipokuwa hai kama sasa walivyosema wenyewe kwamba mwalimu wetu ni mzuri. Hizo ndio sifa nataka kusikia nikiwa hai. Sitaki nikifa niseme kwamba alikuwa mzuri na mimi niko kwenye jeneza sisikii.
Wasikuje jukwani.
Sasa unamwambia nani? Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine nawapa nafasi kama hizi, ndio maana nikataka niwashirikishe. Wao pia siku moja watanikumbuka, mwalimu wetu alikuwa anatupenda. Nikijaondoka hapa siku moja watanikumbuka. Naam.
So asante sana mwalimu.